Walimu sita wa shule ya Greens Angel Academy wameandikisha taarifa na maafisa katika kituo cha polisi cha Ruiru kufuatia kisa cha mtoto wa miaka 7 kuanguka kutoka kwenye bembea Jumanne wiki iliyopita.
Na walimu hao pamoja na dereva wamehojiwa kwenye upelelezi wa maafisa wa polisi kubaini kilichojiri na kusababisha ajali hiyo ambayo imetishia kukatiza maisha ya mtoto Caleb Odanga.
Na Ben Kirui anatufungulia taarifa.
Uchunguzi wa kisa cha mtoto Caleb Odanga kuanguka na kupata majeraha mabaya ya ubongo na ambayo yametishia kukatiza maisha yake uliingia siku ya tano. Maafisa wa polisi kaunti ndogo ya Ruiru wakiwahoji walimu sita wa shule ya Green Angels Academy mtaani Githurai 44 waliokuwa wameandamana na wanafunzi kuzuru kituo cha burudani cha Destiny Gardens. Walimu hao waliandikisha taarifa baada ya maafisa wa polisi kufika katika eneo la tukio na kuwahoji wasimamizi wa Destiny Gardens. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Ruiru Alex Shikondi akisisitiza kuwa atakayepatikana kuwa alichangia kutokea kwa kisa hicho atachukuliwa sheria mwafaka. Haya yanajiri huku maswali kuhusu usalama wa mashine za kuchezea watoto ukiibuliwa. Ni kipi haswa kinachofaa kuzingatiwa na wamiliki wanapoendesha biashara aina hiyo?
Before we import the machines, we get them inspected by Kenya Bureau of Standards, and we get certificates of conformity to make sure that the machines have been tested and they can, you know, they have the safety measures, I mean standards that are required.
Mtoto sana sana huwa tunawapanga kulingana uzito wake na nini na nini, na mtoto mdogo kabisa huwa tu na malau kuja na mzazi, unaona? Lazima akae na mzazi kando yake.
Maafisa wa polisi kwenye uchunguzi wao watakuwa wanaangazia iwapo mashine aliyokuwa Caleb na wenzake ni salama. Kamanda wa polisi Alex Shikondi akiwasihi wazazi na walimu kuwa waangalifu hasa wakati huu wa likizo. Wakati huo huo, mtoto Caleb Odanga angali katika chumba cha wagonjwa mahututi huku familia ikisubiri watafiti wa masuala ya matibabu ya ubongo kutathmini nafasi za mwana wao kuishi.
Tumaini kwamba hii maneno itaenda haraka kama tutapata opinions kwa expert, external expert, basi itasaidia. Tunaweza kuwa unajua hii opinion itasaidia if it is not too late and not too expensive, because we are cautious ama conscious of both factors, lateness of treatment and also the cost. But that is not very important because what is urgent sasa ni matibabu yake.
A lot has been done. Some changes are being made here, and we'd like to appreciate the KU Referral Hospital.
Madaktari kutoka hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta wamewashauri kutia saini fomu ya ridhaa ya kuzimwa kwa mashine ya kumsaidia mtoto Caleb kupumua.
Tuna matumaini hii ya Caleb itakuwa special na atarudi, hasa ukilinganisha na jina yake yenye tulimpea kama kutoka upande wa imani. Caleb ni wale watu wanaripoti habari njema. So Caleb tuna matumaini yake, hata tumejaribu kuongea na mamake mzazi na anapata matumaini.
Kenye naweza taka na kenye naweza omba sana, sisi kama familia tunataka maombi sana. Nataka mtu yeyote amesikia kitu kaa hiyo atuweke kwa maombi.
Imekuwa ni siku tano sasa na mtoto Caleb anaendelea kupigania maisha yake katika hospitali hii. Familia imekuwa ikikita kambi hapa tangu siku ya Jumanne wakiwa na matumaini kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.